Ilikuwa ni pointi 5 kati ya Simba na Yanga, michezo akiwa wako sawa, lakini baada ya Yanga kudondosha mchezo hii leo, Simba akishinda kesho dhidi ya Mashujaa anapunguza gap, linabaki pointi 2, kwa sababu leo Yanga amedondosha pointi 3, pointi 3 kabisa ama pointi 3 za wazi mbele ya Dodoma Jiji. Kama ambavyo tumeona uchambuzi umekuwa ni mwingi, comments na nini, lakini binafsi tu mimi ukiniuliza, naweza nikakuchambulia kwa uchache. Na kabla sijaendelea sana, nataka kuungana na Dr. Mohamed Hamis, ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tuambie wao kama Simba wameyapokeaje haya matokeo, kwa sababu wanasema vita ya panzi furaha kwa kunguru. Na matokeo haya sasa yanaaksi nini wao kama mashabiki wa Simba kwenye mbio za ubingwa baada ya misimu minne Yanga kutawala ligi hii ya Tanzania bara na kuendelea kuwa mbingwa mtawalia misimu minne mfululizo, na msimu huu anapambana kwa sababu yeye ndiye bingwa mtetezi. Young Africans anapambana kuwa bingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Nataka tumsikilize hapa Dr. Mohamed Hamis. Mimi naitwa Rashid Kasim. Tumsikilize Dr. Mohamed Hamis ambaye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Sports, nini ambacho anazungumza baada ya mchezo kutamatika na Yanga kupoteza mchezo kwa magoli 3-2, yani Dodoma Jiji 3, Young Africans 2, magoli mawili Yanga wakiwa wamejifunga, wakiwa wameyasababisha wao wenyewe, lakini goli moja ambalo limekuja kufungwa dakika za jioni kabisa na mshambuliaji wa timu ya Dodoma Jiji, namzungumzia Waziri Junior. Tuungane hapa na Dr. Mohamed Hamis.
Pokea vizuri na kwa matukio Simba bingwa, kwa sababu zimebakia alama mbili.
Simba bingwa.
Maana yake hizo alama mbili sisi tutakwenda kuziondoa kwa Azam pale, na ukitizama namna ambavyo Yanga anavyocheza hivi sasa, ni dhahiri shahiri haiwezi kupata matokeo mbele ya Azam. Wewe ulitarajia leo Yanga atafungwa na Dodoma Jiji?
Jambo gumu hilo.
Ni gumu, lakini mbele ya mpira imewezekana. Na mimi waambia watu wasianze mapema kuipa Yanga ubingwa. Mtu anasema Yanga ubingwa kwa sababu mechi bado ni nyingi,
Ndio.
na Meja Mwaihehe akawa anaaminishia watu Yanga ni bingwa bila kujua mchezo wa mpira wa miguu haishi mpaka iishe. Leo ninavyokuambia hivi, Meja amekimbia sehemu ambayo tulikuwa tunaangalia mpira, ameamua kukimbia, hajulikani aliko. Kwa hiyo mpira leo Bakari Nondo Mwamnyeto tunamshukuru kwa kupoteza, kwa kujifunga, lakini mashabiki wa Simba tunamshukuru pia Prince Dube kwa kukosa magoli matatu ya wazi. Maybe Yanga yale magoli matatu yangepatikana, Yanga angeweza kupata ushindi, lakini unaona magoli matatu ya wazi ambayo ameyakosa Prince Dube yamepelekea Yanga kukosa ubingwa, kukosa ushindi wa leo. Kwa mantikio, nafasi ya ubingwa klabu ya Simba bado tunayo. Wana Simba tusikate tamaa, tuiunge mkono timu yetu na kuelekea mechi za mwisho, maana yake tuna nafasi kubwa sana sisi kuwa mabingwa kama mechi za mwisho tutashinda.
Umezungumzia namna ambavyo Yanga wanacheza hawezi kushinda dhidi ya Azam, kwani kwa sasa Yanga wanachezaje?
Yanga wanacheza kwa kujisahau sana, wakizama niko tayari bingwa umeshachukuliwa. Sio, unaelewa?
Ndio, ndio.
Wanahisi tayari umeshakuwa mabingwa, kumbe bado. Ndio maana unaona rahisi Yanga ikikutana na timu nyingine watu tayari waishatabiri matokeo kwamba Yanga tayari ni bingwa, kumbe sio. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inaweza kupelekea kupoteza tena mchezo mwingine, mchezo dhidi ya Azam, kwa sababu Azam timu bora, ni timu nzuri.
Dr. Mo, nikuulize swali. Kuna muda huwa ni pandit wewe huwa unachambua. Swali langu la msingi kwako kabla tujachana hapa studioni, umeishuhudia timu ya Yanga chini ya kocha huyu ambaye amekabidhiwa timu kwa sasa, namzungumzia Abdi Hamid Moalin, baada ya kuondoka kocha Pedro Gonçalves. Unaionaje timu na namna ambavyo Moalin, namna ambavyo timu yake inacheza Yanga hii?
Mwalimu bado sio kocha wa kufikisha Yanga, ni kocha wa viwango vidogo sana. Nilikuwa naangalia mpira na Mega Mwaipojo tukichambua namna ambavyo kocha Mwalimu alivyo ubora wake baada ya kuondoka Pedro, tukawa tunamtoa kasoro nyingi, sababu kwamba ni bado ni kocha ambaye ni wa viwango vya kawaida. Kwa hiyo ukitizama Yanga bado ni kubwa zaidi ya Mwalimu. Ni kocha ambaye hawezi kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi, ni kocha ambaye hawezi kuiofa chochote Yanga Afrika.
Ukiangalia leo mechi yake ya kwanza, dabi yake ya kwanza hajafaa chochote. Sio nzuri.
Sawa Dokta. Sawa. Kwa hesabu sasa zilivyo, kwa namna ambavyo unaiona timu yako ya Simba ilivyo kwa sasa, umewatazama wapinzani wako wa karibu kwenye ubingwa msimu huu Young Africans, na wazungumzia mabingwa watetezi, una nini cha kuambia mashabiki wa Simba ukiwa unazungumza kutoka mkoani Arusha hivi sasa?
Mashabiki wa Simba Tanzania nzima waamini sisi ni mabingwa, wasikate tamaa, tuiombee dua Simba Sports Club. Wakati huo tuendelee kuvuta uradi, Yanga endelee kupoteza, sisi tuwe mabingwa mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wetu, Simba lazima awe bingwa.
Na hilo lipo wazi,
Liko wazi kabisa, sababu njia nyeupe zimebakia alama 2 ambazo michezo 7 iliyobakia Yanga Afrika anaweza kapoteza au akadraw.
Kwenye michezo hiyo iliyosalia. Sawa. Kwa kumalizia bana, mkoani Arusha tumekuona kwenye dimba la ukiwa umekwenda kwenye uwanja wa Dr. Samia kwa ajili ya ambao uwanja unajengwa kwenye maandalizi ya kuelekea AFCON, hali ikoje huko kiwanjani?
Hali ni nzuri, inaridhisha, lakini tutatoa ripoti rasmi tutakapokuja kutembelea mwezi wa 6 tarehe 5 kama taasisi itatembelea mwezi wa 6 tarehe 5, tarehe 5 mwezi wa 6 kwa kibali cha wizara. Tutaomba kibali cha kuja kutembelea uwanja rasmi kama taasisi, na mimi kama mwenyekiti wa Sports and Promotion na viongozi wangu, mwezi wa 6 tutakuja kutembelea ambako hali itakuwa nzuri zaidi ya hapa sasa.
Nikushukuru sana Dr. Mohamed.
Ubarikiwe sana.
Sawa, huyo ni Dr. Mohamed Hamis ambaye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa. Anasema anachoambia wanasimba kwa sasa, wanasimba shime, mshikamane, ubingwa huko mikononi mwenu. Na anasema yeye Dr. Mohamed, ukiwatazama Yanga wanavyocheza haoni kama wanaweza kutoa ubingwa kutokana na mechi ambazo Yanga amebakiza mchezo dhidi ya Azam, lakini Yanga na mechi nyingine dhidi ya TRA. Na kwa kumalizia tu kiuchambuzi binafsi, niwe tu mwazi, nimeitazama Yanga toka alivyoondoka kocha Pedro Gonçalves chini ya Abdulhamid Moalin. Hii ni mechi ya pili leo akiwa na msaidizi wake Patrick Mabedi wanaisimamia. Walianza mchezo dhidi ya Coastal Union, leo dhidi ya Dodoma Jiji. Kiukweli mimi ukiniuliza Yanga inachezaje, pamoja na kwamba Moalin kwenye press conference alizungumza kwenye ile mechi na wakati wanajiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union, Abdulhamid Moalin alisema anakwenda kucheza mpira wa kushambulia muda wote na kumiliki mpira, anataka timu imiliki mpira na kushambulia kwa kasi sana, kitu ambacho baadaye wachambuzi wakaja wakasema ni kama vile anadogosha mbinu za kocha aliyeondoka kwa maana Pedro Gonçalves, kwamba yeye alikuwa anapenda kujilinda zaidi. Kwa hiyo kitendo cha Mwalimu kusema kwamba anataka kumiliki mpira, timu imiliki mpira muda wote na kushambulia muda wote, ni kama anataka kuonyesha yeye anakuja kivingine. Tukasema ngoja tusubiri na kuona, lakini binafsi ukiniuliza, sioni Yanga inachezaje kiukweli. Na Yanga naweza nikatumia tu lugha rahisi kwa kusema kwamba Yanga inacheza ovyo katika mfumo ambao haueleweki. Tumii kama kocha ambaye umekabidhiwa timu, ni mwishoni mwa msimu, unatakiwa umalizie mechi zilizosalia, na ukiangalia wewe ndio unaongoza ligi. Kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu ameondoka, amekuachia timu mkiwa unaongoza point 5. Ukiangalia mechi za mwisho za ligi na wakati nyinyi ndio ni mabingwa watetezi, maana lazima utambue ni mechi zenye pressure, mechi zimebaki chache. Kitu cha msingi unachotakiwa kukifanya kuliko kuifumua timu, kuliko kuanza kuingiza mbinu na kuisambaratisha timu namna ambavyo unajua wewe, ni vyema ukabaki kwenye msingi wa kocha aliyekuwepo awali, kwamba tuhakikishe kwanza tunajilinda vizuri, tuhakikishe jambo la pili tuna uwezo wa kucheza kwa usahihi, kila mmoja wetu acheze. Lakini tatu, Yanga ni timu kubwa, ina uwezo wa kucheza na timu yoyote Tanzania, ukiondoa Simba labda na Yanga, hata na Simba, Azam labda na Singida Black Star, ambao unaweza tukasema kuna baadhi ya wachezaji kwenye hivyo vilabu wanaweza kucheza kwa ukubwa sana kwenye timu ya Yanga. Vilabu vingine vilivyosalia ni vilabu vidogo chini ya Yanga. Kwa hiyo ningesema kwamba labda kocha alikuwa anatakiwa aishi kwenye mfumo ambao alikuwa nao Pedro Gonçalves, kwa maana ya kwamba kocha Pedro alikuwa ni muumini mzuri kiukweli kwenye kujilinda. Pamoja na kwamba Yanga ilikuwa kuna makosa anayofanya, lakini mpaka ameondoka hajaruhusu mchezo wowote, hajapoteza mechi yoyote. Unakuja kuachiwa timu mechi ya kwanza, mechi ya pili unapoteza, ni swali la kujiuliza. Na katika kupoteza kwenyewe unapoteza kizembe. Kuna kupoteza unaweza tukasema ni game tough, lakini umepoteza kizembe. Kizembe kivipi? Una timu inacheza Pure, yani tunaweza tukasema ni poor marking. Rejea goli la kwanza ambalo Dodoma Jiji wamekuja kulipata ambalo alijifunga Bakari Mwamnyeto. Ukiangalia namna ambavyo ule muundo, pasi alipoteza Allan Okello, alipiga pasi fyongo ikaja ikapotea, mpira ukaingia kwenye muundo wa Dodoma Jiji, wakatengeneza umbo la kwenda kuwashambulia Yanga. Nikimwangalia mchezaji kama Salmini Hoza, ilipigwa foro, alitaka kufunga, wachezaji wa Yanga ni kama walikuwa hawapo kabisa kiwanjani. Jinsi ambavyo yani tuseme kwamba ilikuwa ni bahati tu, lakini Salmini Hoza angeweza kufunga goli. Lakini tuje tukumtazama mchezaji mwingine wa Dodoma Jiji ambaye namzungumzia Mwana Kibuta. Mwana Kibuta alikuja kuipokea pasi akiwa katikati ya wachezaji wawili wa Yanga, lakini angalia alivyokuja kugeuka, anakuja kupiga pasi behind. Sijui unanielewa, ile pasi inakwenda moja kwa moja langoni kwa Yanga. Bakari Mwamnyeto anafanya nini? Anajifunga. Ukiniuliza, timu inawaza ubingwa, mechi hizi za mwisho lazima uwe ni kama vile unacheza labda tuseme huko kwenye michuano ya AFCON ya kutolewa, kwamba ukidondosha alama basi mwenzako anakuja pale juu. Ukiniuliza Bakari alikuwa anataka kufanya nini pale, nitashindwa kukujibu kwa sababu tayari golikipa alikuwepo Djigui Diarra pale na alikuwa anamtazama, manake kulikuwa na mawasiliano na huenda hata Diarra alimwambia niachie huo mpira, lakini alichokuja kufanya Bakari anakijua yeye mwenyewe. Mimi naweza nikamlaumu hata kama ni makosa ya kimchezo, lakini ukija kuangalia tukio la pili kwenye mchezo huo huo, siku zote unahesabika kama beki ama unahesabika kama mlinzi ukiwa umelipa lango lako mgongo, na ukigeuka kumtazama golikipa wako wewe unahesabika sasa kama mshambuliaji, kwa maana ya kwamba ikipigwa cross ama mpira wote wa set pieces huwa kutengwa ama kona, wewe umegeuka kumtazama golikipa wako, kuna asilimia karibu 70 za kitaalamu kimpira wewe unahesabika kama mshambuliaji, na inawezekana ikipigwa cross nzuri ama set pieces nzuri, wewe unayo nafasi ya kumfunga golikipa wako. Ndio kilichotokea kwa Bakari Mwamnyeto. Lakini mimi ukiniuliza kuhusu namna ambavyo timu inacheza mechi ya pili hii chini ya kocha Abdihamid Moalin, sioni, naona kama anaiharibu timu kwa sababu alitakiwa kuishi kwenye msingi aliyoacha Pedro Gonçalves, na alitakiwa kuhakikisha anatazama kwa ukubwa zaidi hizi mechi zilizosalia. Ni kama vile tuko kwenye michuano ya AFCON ama ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba ukidondosha pointi mwenzako anahitaji. Kwa hiyo angekuwa makini, lakini angalia mchezo na Coastal Union ambapo yeye kwenye press conference alisema anahitaji kushambulia zaidi na kumiliki mpira. Sikuona kwenye mechi ya Coastal Union Yanga ameumiliki zaidi mpira. Sikuona kwenye mechi na Coast Yanga ameshambulia zaidi, pamoja na kwamba alishinda. Rejea njoo kwenye mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji, timu inacheza haieleweki, ni kwamba timu inacheza ovyo. Ukiniambia kwamba wachezaji wamechoka sawa, lakini inafikirisha. Mtu atakuuliza kwani timu zingine hazichezi? Lakini kwa timu kubwa kama Yanga, timu inayowaza ubingwa, timu ambayo inataka kujiwekea rekodi za kwenda kushinda ubingwa wa 5 mfululizo, huwezi kucheza kitoto kiasi kile. To me, kocha Abdihamid Moalin ni kocha mdogo kuifundisha timu ya Yanga, na anadhihirisha hafai, hastahili, na simuoni kama anahitaji hata kufikiriwa kuwa kwenye benchi la timu kubwa kama Yanga ambayo ina matarajio ya kwenda kwenye msimu mwingine. Angalia wamekuja kujipa wakati mgumu, unadondosha pointi 3. Simba akishinda kesho dhidi ya Mashujaa anakuja anasogea pale juu, anabakiza pointi 2. Bado Yanga na michezo mingine, una mchezo mgumu na mkubwa kama Azam FC, una mchezo mwingine dhidi ya TRA, timu ngumu kwa msimu huu, na timu za Kariakoo hazijafanikiwa kumfunga TRA. Azam FC alikuja akachapika chuma 4-1, haamini. So nadhani naweza nikasema ni kama vile ubingwa Yanga wameweka rehani wao wenyewe, lakini kwa sababu ni mpira tusimalize maneno na tuheshimu, na kwa sababu pointi 2 Simba akishinda kesho dhidi ya Mashujaa, Yanga anakuwa anaongoza ligi kwa pointi 2, lakini unaona mwenye pressure zaidi kati ya Simba na Yanga, Yanga atakuwa na pressure zaidi kwamba Simba ananikimbiza, nikidondosha pointi hata moja, gap linazidi kupungua na atakuja atakaa hapa juu, na mwisho wa msimu story zitakuwa nyingine tofauti. Mimi naitwa Rashid Kasim, umemsikiliza hapa Dr. Mohamed Hamisi ambaye nilikuwa naye na tumezungumza hapa, umemsikiliza anasema wana Simba shime muungane, haoni Yanga akienda kuutoa ubingwa kwa namna ambavyo Yanga anacheza. Na hata mimi ukiniuliza leo, kama ndio umeniamsha usingizini, ukiniuliza hii mechi ambayo Yanga amecheza dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga atashinda ubingwa, nitakukatalia na nitakwambia nichape taratibu hata viboko kutoka hapa mpaka Mbagala. Nitakubishia Yanga hawezi kushinda ubingwa kwa namna alivyocheza leo dhidi ya Dodoma Jiji. Amecheza ovyo, timu kubwa icheze vile.
Hata kama uko na siku mbaya kwenye mchezo.